Kwanza samahani kwa sababu sikukwambia kutokana na majukumu yako. Humu ndani tuna mgeni kama unavyoona, mdogo wangu kamaliza zake chuo. Kwa hiyo tutakuwa naye kwa siku chache.
Kwa sasa unavyoniambia hivyo unamaanisha nini kwanza?
Yaani tutakaa naye muda kidogo, mambo yake yakikaa sawa anaweza akaendelea na issue zingine.
Na anaondoka lini hapa?
Kuondoka nadhani tunasubiri matokeo yake tu ya chuo. Mambo ya chuo yakikaa sawa, kama anaenda kujiendeleza chuoni ama anarudi nyumbani ni sawa.
Umefanya kama sema daladala hapa, si ndio? Kwamba mtu akitaka kusafiri tu anakuja kituoni hapa, anasubiria daladala, anaenda safari zake, alafu baadaye akimshinda anarudi tena hapa, si ndio?
Hapana. Lakini ni kwa muda mchache tu mume wangu.
Kwa hiyo kwa nini hujanipa taarifa kabla hajafika huyo mtu? Nakupa dakika hizo mbili. Huyu mtu ndani anahitaji ashaondoka tayari. La sivyo utakuja kuumia.
Nisikilize. Umeona mwamba ameingia ndani pale ana hasira. Iko hivi. Wewe umekuja bila taarifa cha kwanza. Na bwana mkubwa pale amemind. Wewe ukimuona tu labda anakufokea, kusema mabegi yako sio uondoke na ni usimjali wala nini. Msikilize, ingia zako chumbani hataweza kukufuata.
Lakini dada, kama mtu anihitaji, kwa nini mimi sirudi tu nyumbani?
Wewe nisikilize mimi. Nyumbani ni mbali hivyo. Haya, hiyo nauli utaipata wapi? Mimi mambo yangu yako vizuri. Matokeo yanatoka leo, inabidi urudi tena huku. Nani anakutumia hiyo nauli kama sio mimi mwenyewe? Tuvumilie tu, haya mambo ni ya kupita. Atazoea tu huyo bwana. Hakuna kuondoka hapa pasipo majibu yangu mimi. Yaani mimi ndo natakiwa nikwambie kwamba ondoka nyumbani kwangu mimi. Sio, umenielewa?
Nilikupa dakika mbili tu. Ule mwanamke ndani ashaondoka tayari. Sasa nashangaa siku nzima imepita. Yule mwanamke bado yuko ndani. Na naamka asubuhi napishana naye.
Sasa mume wangu hujanielewa kitu kimoja. Hivi unajua yule pale ni mdogo wangu eh? Sasa unadhani mimi nikimfukuza hapa ndugu zangu watanichukuliaje?
Pumbavu wewe. Sasa hilo ni twela. Picha linakuja kamili. Hapo ndipo utatofautisha kati ya mume wako na ndugu zako.
Dada. Dada. Nini mbona lia?
Nisikilize mdogo wangu. Siku ukiingia kwenye ndoa ndo utajua waga kuna nini kinaendelea.
Lakini ulinifundisha kwamba mtu akiwa na shida anapaswa kusema, nisipende kuficha vitu. Sasa wewe mbona unashindwa kuniambia? Mimi ni mdogo wako.
Hivi chai tayari?
Ndiyo, chai tayari.
Umemwandalia shemeji yako mezani?
Tayari shamwandalia.
Na basi wewe nenda. Nakuja.
Asubuhi shemeji. Karibu chai. Shemeji. Karibu chai, ishakuandalia. Shemeji.
Wewe koma wewe. Usinipande kichwani, sawa? Shemeji yako nani hapa? Eh? Nani amekutambulisha kwamba mimi ni shemeji yako? Sasa namaanisha kwamba sihitaji ndugu wa aina yoyote hapa ndani. Yaani kama ni matokeo yako unaosubiria, kafungashe vilago vyako uondoke, subiria huko kwenu. Sikuhitaji hapa nyumbani kwangu.
Kwani shemeji, nimekukosea kitu gani?
Chunga mdomo huo. Unachokitafuta utakipata. Nimeshakwambia sihitaji kitu chochote, na hiyo chai peleka ndani au kunywa mwenyewe kama unadili hiyo chai. Nimekuja hapa nahitaji ushauri. Nadhani wewe unanijua vizuri sana. Tena sana, wewe ni mwanangu. Pale nyumbani kuna shida moja. Yule shemeji yako yaani kanifanyia vitu vya ajabu sana ambavyo mimi mwenyewe sikuridhika navyo. Alafu pia alichokifanya, wewe nadhani unajua mimi nyumbani jinsi ninavyoishi. Eh? Hakuna ndugu yangu aina yoyote anayepajua pale nyumbani. Yaani si ndugu yangu, hata babangu mzazi na mamangu hawapajui mimi ninapoishi. Mimi natoka zangu kazini namkuta ndugu yake yuko ndani mule. Oya, niliongea naye. Baada ya kuongea naye yule mwanamke akanijibu majibu ya ajabu vibaya mno. Yale majibu yalinikasirisha. Eh bwana, ndugu yangu, nilimwasha makofi yule mwanamke. Sasa unacheka blaza.
Yaani sio kumbe nacheka ndio nafurahi. Yaani mambo likifanya wewe ndio umekurupuka.
Hapa nilipofikia kwa kweli nashindwa kuelewa. Na wewe ndio mshauri wangu wa mwisho. Inabidi tu nikwambie. Hali imezidi kuwa mbaya. Shida ni nini? Shida nataka nimfukuze mdogo wangu arudi nyumbani. Akati anakaa mwezi mmoja tu, matokeo ya chuo yakitoka yataamua aende nyumbani ama arudi aendelee na masomo yake. Yaani wewe kama unaweza kuongea naye, hebu ongea na shemeji yako. Nisaidie rafiki yangu. Ongea na shemeji yako, maisha yako hivyo.
Sawa rafiki yangu, mimi nimekusikia, nitakaa na shemeji, nitazungumza naye, afu tuangalie mwafaka ni nini. Lakini wewe si ndo mwenye maamuzi hapa ndani.
Umeona? Yaani hapo umeenda mbele ya muda, ule muda umeukimbia mbele. Wengine leo hapa. Mwanamke apigwi bwana wewe. Uliposema wewe hajakuelewa, ndio ungenkalisha tena chini.
Lakini kaka, unajua bwana ili swala, yani kwa mfano hata kama ungekuwa ni wewe, yule mwanamke majibu aliyokuwa ananijibu, yani lazima tungemwasha makofi.
Nzalamo, sikiliza Nzalamo. Shida yako wewe. Wewe huwezi kukontrol hizo hasira zako. Ila siku utakuja kumpiga ndani anakufa yule. Cha kufanya wewe, mimi nakushauri hapo. Chukua ushauri wangu. Utakusaidia baadaye na utakuja kunishukuru mimi. Umeniona? Cha kufanya hapo. Yule ndogo wake alikuja pale nyumbani pale. Yule ndo akuntimua pale. Umeona? Afu wewe nyumba yako itakaa safi swali.
Yeah. Ila sasa siwezi kufanya maamuzi. Unajua kwenye ndoa kuna kuvumilia. Huku ukiwa unasuluhisha jambo ambalo linakusumbua. Unavumilia, na mwanaume siku zote ni kichwa. Kwa kama ni kichwa inabidi na yeye asikilizwe. Lakini kwenye kusikilizwa huko inategemeana na kitu ambacho yeye anafanyaje, anakihitaji kwa wakati huo. Hilo jambo lake yeye mimi kwangu ni gumu. Mimi siwezi kumfukuza mdogo wangu, ni damu yangu. Ndugu zangu watanichukuliaje? Familia yangu watanichukuliaje? Hiyo ni changamoto. Kwa inabidi tu nivumilie, lakini nikiwa natafuta suluhisho. Na suluhisho langu mimi la mwisho ni wewe.
Sawa, mimi nitazungumza naye, nadhani atanielewa.
Dadangu analalamika sana, anasema pale nyumbani yani hamna amani kabisa, yani hamna raha, ugomvi kila siku. Na huo ugomvi unahusiana kwa sababu ya amemleta yule mdogo wake. Sasa nikajiuliza, mpaka mnafikia hatua hiyo kugombana kwa sababu ya yule mdogo wake, kwani shida kubwa ni nini? Shida ni kumleta mdogo wake eh? Yule anazuia nini?
Sawa Nyarundo, mimi nimekuelewa. Tena nimekuelewa sana. Lakini kuna kitu kimoja nataka tutambuane kidogo. Hivi wewe ni jinsia gani hapo?